Katika jambo ambalo tumeanza nalo na mapema sana ni maandalizi ya kilimo katika msimu unaokuja ambao maandalizi yake yameshaanza mwezi huu wa 8. Sisi tulianza mwezi wa 6 maandalizi na tulianza maandalizi hasa kwenye zao la alizeti. Tulitoa umuhimu mkubwa kwenye kilimo cha alizeti kama nilivyosema mle ndani kwa sababu ya mahitaji yake kinchi, lakini mahitaji kimkoa, na mahitaji haya yako kwa upande wa kwa maana mahitaji ya mafuta ya chakula kwa wananchi, lakini sisi wana Singida tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja kwamba ni mahitaji ambayo ni kilimo kinachoweza kuondoa maskini kwa wananchi kwa kwenye zao ambalo lina soko la uhakika. Kwa hiyo tulipoliona hili tukaanza maandalizi mwezi wa 6, tukaamua nipotoka Dodoma tu tukaamua kwamba tuliwekee mkakati. Na bahati nzuri wakati tulikuwa kwenye process ya kuandaa ule mkakati, waziri mkuu akaja na kauli ya serikali kwamba serikali yenyewe imegundua kwamba inatumia fedha nyingi kuingiza mafuta ya nje ya chakula. Kwa hiyo serikali kama imeainisha mikoa mitatu awali ya Dodoma, Singida na Simiyu, na baadaye wameongeza Manyara, kwamba hii ndio mikoa ambayo serikali itaweka nguvu yake kwa maana usimamizi kwenye mbegu, lakini usimamizi pia kwa wataalamu. Kwa hiyo sisi tumeiona hiyo ni fursa kubwa sana kwa Singida. Tumeona fursa kubwa kwa Singida kwa sababu ya maeneo, sababu kama tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba Singida wamekuwa kilimo cha alizeti kwa muda mrefu, lakini walikuwa kilima peke yao bila usimamizi wa serikali kwa karibu. Sasa kwa safari hii kuna fursa ya hawa ambao walikuwa wanalima kilimo cha alizeti miaka yote, kuna sehemu kubwa ya ushiriki wa serikali kuwasimamia kwenye wataalamu, kwenye mbegu na vitu vingine. Lakini sababu ya pili ambayo tunadhani kwamba ni fursa kubwa kwa mkoa wa Singida kwamba ardhi ya mkoa wa Singida katika wilaya zake zote, halmashauri zake zote inastawi sana zao la alizeti na mazao mengine. Kwa hiyo sio ardhi ya kubabaisha, ni ardhi ambayo ni nzuri. Lakini fursa ya tatu tunaona kwamba hawa wananchi wa mkoa wa Singida wana uzoefu, yani huhitaji kuhubiri kuhusu alizeti. Maeneo mengine unaweza ukaanza ukaamua utoe elimu kwanza. Hapa elimu hatuhitaji, ni kukumbushana tu, watu wapewe mbegu kama zipo, waletewe wataalamu, watakwenda shambani. Kwa hiyo tunaweza tukafanya uzalishaji mkubwa. Kwa kwenye kamati yetu ile tuliyoiunda ndio imetengeneza mkakati ambao imeleta kwanza, lazima tuongeze idadi ya eka za kulima, tuongeze ukubwa. Ni kweli kulikuwa na hoja hapo ndani kwamba pengine tukitumia kilimo zaidi cha kitaalamu tunaweza tukapunguza ekari nyingi, lakini ukumbuke kwamba asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nini? Wanajiendeleza kwa kilimo. Kwa hiyo ili asilimia hii iweze kufanya kazi, ni lazima tuchanganye, tuwe na mikakati ile ya kuwa na kilimo cha kitaalamu ambayo bado uwezo wa serikali ni mdogo, maana kilimo cha kitaalamu unaongelea umwagiliaji sehemu kubwa, kwa sababu bila umwagiliaji kilimo kingine huwezi kufanya kitaalamu. Ni pale tu unapomwagilia una control maji, unaupa mmea maji wakati unapohitajika. Lakini vinginevyo asilimia kubwa hii 80 inatumia kilimo cha kawaida ambacho inategemea mvua. Lakini tunaweza tukawasaidia hata kwa kilimo cha mvua za asili ambazo zinanyesha, tukawasaidia kuwapa wataalamu, tukawasaidia kuwapa mbegu za kisasa, lakini tukawasaidia kutengeneza msimu ambao ni sahihi, kwa sababu wakati mwingine watu wanaamini kama mvua za mwanzo ndio za kupandia, lakini kikweli inategemea na ardhi ya lile eneo. Kwa wataalamu watatoa ushauri kwamba kwa ardhi ya Ikungi wapande mwezi wa ngapi, kwa ardhi ya Mkalama wapande mwezi wa ngapi, ardhi ya Manyoni wapande mwezi wa ngapi. Ndio kazi ya wataalamu kwa kutumia mvua zile zile ambazo ni za asili, naamini tunaweza kupata mavuno makubwa. Kwa kwenye mkakati huo sasa, kama nilivyoeleza, tumetenga ardhi, tumepata ardhi zaidi ya ekari 596,000 katika mkoa wetu, na hizi ekari nyingi zinachangiwa na wananchi ambao ndio asilimia 80. Wananchi wametoa, wengine eka 2, wengine eka 3, wengine eka 4, ndio zimetoa jumla ya hizo ekari nyingi. Lakini kuna ekari ambazo zimetengwa na halmashauri kama maeneo ya uwekezaji, lakini kuna ekari ambazo zinachangiwa na mtu mmoja mmoja mwenye maeneo makubwa, wakulima wakubwa, na kuna maeneo ambayo tumesema shule zichangie kama ni sehemu ya kujitegemea waweze kulima alizeti, lakini tutawapa fedha za wao wenyewe. Wakati mwingine wakiwa na hela za kutosha wanaweza wakawa na mkate na chakula shuleni, wakawa na uji kwa sababu wana hela zao, wala hawajachangishwa mara pengine. Kwa hiyo tunayo ardhi ya kutosha.
Kwa hiyo hizi eka ambazo tumezi identify ndio zinatoa mahitaji ya mbegu 1194 tani za mbegu ambazo tunadhani ni mbegu bora. Lakini vile vile ndio zitatupatia mahitaji ya wataalamu wangapi kwenye kila kijiji. Lakini hizi ndio zinatuambia sasa tunahitaji aina gani ya wawekezaji wenye mashine ambazo zinaweza zikasaidia hata wakulima wa kawaida. Maana tuna wawekezaji akija akishambulia eneo lake, zile mashine baadaye zinashambulia maeneo wananchi wanaozunguka yale maeneo. Nadhani mnakumbuka kwenye kilimo cha miwa huwa kuna outgrowers. Mwenye kiwanda anakuwa na mashamba yake, lakini anahudumia na watu wa nje. Tunataka na hiyo tufanye kwamba wale wakulima wakubwa ambao wamekuja na mashine wako tayari kuhudumia wakulima wengine. Sasa hivi pale Ikungi kuna mkulima anaitwa Msigwa amekuja na mashine zake, tulimshawishi alitaka kwenda Dodoma, tukamwambia wewe njoo Singida, mkurugenzi ameshampatia ekari 1000, kaleta mashine zake, na yeye sasa hivi akimaliza za kwake ataanza kusafisha za watu wengine kwa bei ambayo ni ya chini. Kwa hiyo ili sasa tuwe na uhakika, ndio maana tunataka kupresent kwa Mheshimiwa Waziri mkakati wetu ili tuone namna gani serikali tusaidia kupata mbegu za uhakika, wataalamu, upendeleo ule kama mkoa ambao tumejiandaa na ambao tuna uhakika mavuno, kwa sababu mkoa huo una ardhi nzuri yenye rutuba kwa ajili ya kilimo cha alizeti. Lakini tunaona tutakuwa na uzalishaji mkubwa ambao unaweza ukaondoa ile deficit ya serikali, kwa sababu kama tutalima ekari 596,000 zote tunaweza tukapunguza deficit kwa asilimia 54. Kwa hiyo kilichobaki wanaweza kajalia mikoa mingine. Lakini kwa mwamko tunavyoiona, kama kutakuwa tutafanikiwa kupata mbegu za kutosha, inaonekana tunaweza tukaondoa deficit mkoa wa Singida sisi wenyewe, kwa sababu watu wengi wako tayari kulima zao la alizeti, hawajaorodheshwa kwenye daftari, walikuwa nasubiri waone tunafanya nini, lakini sasa hizi wameanza kujitokeza wengi sana. Mfano ni hapa mjini manispaa tulidhani hamna ardhi, lakini tumeambiwa vijijini kuna ardhi nyingi na watu wako tayari pembezoni mle kulima alizeti. Lakini tumedhani vile vile tusiangalie kundi moja, ndio maana tumeangalia wale wakulima wa vitunguu kwamba changamoto yao kubwa ni soko, ambalo serikali imeshatenga bilioni 3 kwa ajili ya kujenga soko la kisasa. Lakini tukasema vile vile hata mazao mengine kama pamba, wale wananchi ambao wamechagua kwenda kwenye pamba, basi tuwatambue na tusimamie mahitaji yao, na hasa tukizingatia tuna kiwanda kikubwa kipo hapa mjini Singida. Kwa hiyo kwenye kilimo sasa tumeandaa mkakati ambao tukipata mbegu namna ya kuwafikishia wakulima. Kwa mkakati wa kwanza, mbegu zitakwenda kwa wenye viwanda, kwa sababu mwenye kiwanda kikubwa anayehitaji tani kadhaa kwa ajili ya kuprocess apate mafuta atakuwa anajua anatakiwa na wakulima wangapi. Kwa hiyo kuna awamu ya kwanza ambayo wale wenye viwanda kampuni itatoa mbegu kwenye viwanda, mwenye kiwanda atakwenda kwenye AMCOS ataziorodhesha kwa wale wakilima, wakivuna atanunua yule mwenye kiwanda. Lakini sehemu ya pili tunasema hizi mbegu lazima ziende kwenye serikali za mitaa. Kwa kampuni itapeleka mbegu moja kwa moja kwenye kata. Kwa hiyo kwenye kata kutakuwa na wale watendaji wa kata ambao mimi naona ile ni nzuri sana, atakuwa na orodha ya wakulima wake wote. Kwa hiyo tunamwambia bwana, tumekuletea tani 50 hizi hapa kwa ekari hizi hapa, lakini tunataka kwenye ekari hizi uzalishaji wako ufikie kiwango hiki. Na sisi tumepanga kwamba mtendaji wa kata na kata yake na watendaji wake watakuwa wazalisha zaidi, tutawarengi, tutatoa mpaka zawadi watakao simamia utekelezaji wa kilimo hiki cha alizeti kwenye maeneo yao. Lakini mkakati wa pili tunaona kampuni ambayo kama serikali inatoa mbegu kwa mtu mwenye ekari 1000 anazipata moja kwa moja yeye mwenyewe, hamna haja ya kwenda kwenye LGA, yeye ata access moja kwa moja kwenye serikali na kupata mbegu zake, na atajua kwamba kishalima anaweza kauza serikali. Nadhani hilo kwa kilimo niishia hapa.